Kuja hapa kupatiana awamu ya pili ya hundi za wanafunzi ya bursary. Ya kwanza mi niliita wanafunzi ambayo wanasoma katika shule zenye ziko outside Bungoma County. Nilipeana those checks on second, it was a Sunday. Nilipeana Sunday because on Monday watoto walikuwa wanaenda shule from half term. So nikaita Sunday nikawapatia checks ili waende. The second batch ndio hii ya leo ambayo inapatiana leo wanafunzi ambaye wanasoma within Bungoma County but not in Kabuchai constituency. They are far than the closest. So this is the second batch leo. The other time tulipatiana 3 million, those who are outside the county. This time we have given 10 million ambaye wanasoma outside Bungoma, I mean Kabuchai constituency, na the next batch ni ya 32 million, 33 million ambaye ni wanafunzi wenye wako ndani ya Kabuchai constituency. Unaona kwamba 33 million ni mingi kwa sababu most of these students are day scholars. Those scholars ndio wanachukua the chunk of the money. So that is the third and final time ambayo I'm about to announce today or tomorrow on the availability of the funds. CDF has sent very little money on our account for purposes of disbursement to bursaries. Reason why tunapeana pesa kidogo kidogo kila wakati. Hii list ambaye nimefanya vetting by December, nilimaliza by December the list in a total to 66 million from secondary schools, tertiaries and universities. So after kupeana wale wanafunzi ambayo wako ndani ya Kabuchai, then nitaita mkutano tena nipatie wanafunzi wa colleges and universities. Hiyo ndio itakuja later, that will be the last batch of the money ambayo itapeana. Kama.